Unaelewa? Kwa hiyo kama wewe kweli umeipenda Simba au umeipenda Yanga, ukaiweka kwenye moyo, ni timu yangu Yanga, ni timu yangu Simba, kuhama ni ngumu, asikudanganye mtu yoyote. Na ndio maana mimi mpaka leo naamini kabisa Manara ni mwenzetu mpaka leo hii. Umeelewa? Kwa nini Manara matusi aliyokuwa anaitukana Yanga wakati uko Simba ni makubwa mno. Manara ashawaambia mpaka viongozi wa Yanga kwamba kwenye nguo zao zimejaa vinyesi. Manara,
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
mimi nilimuuliza rafiki Meja, rafiki yangu, kwa nini umetoka Simba? Anakwambia oh, mimi nimefuata Yanga furaha. Umeelewa? Sasa mtu kama huyo unamuelewa? Yaani Simba siku ile angefungwa goli 8. Kuna watu wanatakiwa wapimwe akili kabla hawajahojiwa, kabla mjawahoji watu. Jaribuni kuwapima watu akili. Umeelewa? Shabiki yetu wa Simba anakwambia kwamba Yanga kama refa angechezesha nini? Kihaki. Maana Yanga ati ndo kaonewa, sio Simba alionewa, alionyimwa penalti 2. Anaangalia goli la offside la Aziz Ki. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana huyu mtu, ndio maana mimi nikasema hawa ni mamluki. Jezi zimetoka. Baadhi ya watu Yanga wenyewe wanakuambia jezi za Simba ni bora. Wanachokisema wao pale ni sanda, lakini wao wanakuambia jezi mbovu. Sanda ni jina la mtu. Leo kuna watu wanaitwa Kitego, kuna watu wanaitwa Msumari wa Makonde, kuna watu wanaitwa Simba, kuna watu wanaitwa Ngonyani. Mbona haya majina huyashangai? Leo nashangaa mtu kuitwa Sanda. Homari Sanda, wewe unashangaa. Yaani mtu kuweka kifupisho chake hapo. Kwa hiyo ina maana hawa sio wana Simba. Kama unataka kukosoa, kuna kukosoa alafu kuna kusema vibaya. Hawa wanaisema vibaya Simba, alafu ni wana Simba. Kwa hiyo hawa sio wana Simba, ndio maana sisi tukawaita hawa ni nani? Hawa ni mamluki. Wametumwa tu wavae jezi za Simba ili waisemee nini? Vibaya Simba, lakini wanatumika kwa upande wa nini? Upande wa Yanga wapate maokoto, waendeshe maisha yao. Njaa, wanashindwa kutafuta nini? Kutafuta maisha.
Lipi tuamini, ni njaa au ni kutafuta umaarufu wa followers huko katika mitandao ya kijamii?
Kwani Meja mpaka sasa hivi kwenye akaunti yake hata watu 5,000 hajafika. Mimi naizungumzia Simba kwa mazuri na mabaya. Follow nani, mie ndani ya miezi miwili nina watu 37,000 sasa hivi. Umeelewa? YouTube zangu umeziona? Nashuka chini ya 20,000 kila mahojiano. Zinapamba moto. Sasa mbona naisemea mazuri Simba? Yaani followers watakufuata tu. Na Simba ndio sehemu ambayo ina followers wengi, sio Yanga. Simba ina watu wengi. Simba ina followers milioni 6.2. Kwa nini usiwatumie hao ukapata hata watu 100,000 hapo? Uongo, hawa wanatumika njaa, wanapewa hizi 50 50 za kuendesha familia zao. Lakini sio kweli kwamba wanatafuta followers.
Kuna bahati.
Umeelewa? Kwa hiyo kama wewe kweli umeipenda Simba au umeipenda Yanga, ukaiweka kwenye moyo, ni timu yangu Yanga, ni timu yangu Simba, kuhama ni ngumu, asikudanganye mtu yoyote. Hiyo inakuwa ni swala la maslahi sasa. Njaa, mtu kaamua kutafuta short way, kaona maisha magumu, sasa short way ya kutengeneza maisha yake ndo kaamua afanye hicho kitendo. Lakini kuhama kiuhalisia bado. Na ndio maana mimi mpaka leo naamini kabisa Manara ni mwenzetu mpaka leo hii. Umeelewa? Kwa nini Manara matusi aliyokuwa anaitukana Yanga wakati uko Simba ni makubwa mno. Manara ashawaambia mpaka viongozi wa Yanga kwamba kwenye nguo zao zimejaa vinyesi. Manara, watu wa Yanga wote kawaita machizi, kasoro baba yake na nani na mheshimiwa rais mstaafu Kikwete. Manara huyu huyu. Manara huyu alishasema mimi kushabikia Yanga au kuvaa jezi ya Yanga labda nife nizikwe. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa huyu ni mtu wa Simba. Isipokuwa naangalia alivyoenda Yanga akiwa anaitukana Simba. Ameshawahi kuitukana Simba Manara? Sana sana amewaita Simba makolo, na ukichukua neno kolo, kolo Kizaramo maana yake ni mjomba. Umeelewa? Na kitu kinachokufanya wewe uhame, utoke Simba uende Yanga ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukimuuliza, mimi nilimuuliza rafiki Meja, rafiki yangu, kwa nini umetoka Simba? Anakwambia oh, mimi nimefuata Yanga furaha. Simba huku furaha hakuna. Lakini Wazalamu wanasema, umeelewa? Wazalamu wanasema kingi kimaraga, ndo Mzalamu anavyosema. Kingi kimaraga, unaelewa maana neno kingi kimaraga? Kingi kimaraga, usione una kitu kikubwa, ujua kitakuja kitapungua au kitakwisha, yani maana yake utafilisika. Maana yake Yanga sasa hivi ana makombe matatu, Simba alikuwa na makombe 4.
Ya FA, makombe manne ya ligi, misimu minne Simba anaburuza. Mwisho wa siku Simba si huyu kashuka. Yanga akaja akafanya nini? Kwa Simba alikuwa na kitu kingi, ndio hapa Mzalamu msemo wake unaosema kingi kimaraga. Maana yake Simba alikuwa na kitu kikubwa, alikuwa na timu bora, inafanya vizuri, lakini mwisho wa siku ilishuka. Ndio maana neno kingi kimaraga Mzalamu anakuambia. Umeelewa? Au atakwambia kivumile, umeelewa? Kiduka. Mzalamu huyo huyo anakwambia kivumile kinini? Kiduka. Kivumile kiduka maana yake kitu kikivuma sana au ngoma ikilia sana, mwishoni huja ufanya nini? Upasuka. Sasa je, kama hii kingi kimaraga au msemo wa Kizalamu na ili msemo wa kivumile kiduka ikiwakuta Yanga, Meja atarudi tena Simba? Sijui umeelewa? Unampokeaje sasa? Uaminifu utatokea wapi ikiwa yeye ameshaamua kuisaliti Simba na anaisema kwa mabaya Simba? Na huyu mtu mimi nilishasema hawa huwa mara nyingi walikuja na ule mkumbo Simba inafanya vizuri, na wao wakaingia wakatoka Yanga wakahamia wapi? Simba. Umeelewa? Simba sasa hivi inafanya vibaya, Yanga inafanya vizuri, wanarudi wapi? Wanarudi Yanga. Sasa huyu sio mtu wa mpira, kwa sababu mimi ninachojua hizi timu ukizipenda ni sawa sawa umefunga ndoa. Leo shehe au padri anapofungisha ndoa huwa anakuambia utaishi naye kwa shida na raha. Kwa hiyo kwenye shida ni wa kwako, kwenye raha ni wa kwako, kwa ugonjwa ni wa kwako, mzima ni wa kwako. Ndio sawa sawa na timu nazo ukizipenda, umeelewa bwana? Lazima utaishi nayo kwa shida kwa raha. Inapofanya vizuri ya kwako, ikifanya vibaya kwako. Kikubwa ukosoe ili timu itengenezwe ifanye vizuri. Ndio mimi GB 64. Mimi huwa nakosoa. Mimi sisemei Simba mabaya, huwa nakosoa, na ndio maana sina ugomvi na viongozi wangu. Pamoja timu sasa hivi kuna mambo mengi wamerekebisha. Ndio maana umeniona, si umeniona juzi kati hapa na mzee Mangungu. Hatuna shaka tunajenga Simba yetu. Umeelewa?
Unatoa maoni.
Hey. Umeelewa? Kwa nini viongozi mpaka wanakuwa bado wana mapenzi nao? Kwa sababu wanajua huyu anachongea yuko sahihi. Kweli timu yake inapotea na anaipenda timu yake. Ndio maana lakini ningekuwa nawatukana matusi. Yaani timu ishafanya usajili kama sasa hivi, wewe bado unang'ang'ania wachezaji wa Simba wabovu, wachezaji walioletwa hawaeleweki, sijui bosi baili, jezi za Simba mbaya. Umeelewa? Maana yake wewe uipendi Simba, wewe ni adui wa Simba, wewe unaichukia Simba. Una maslahi yako sasa. Unaoyataka uyapate Simba uyapate. Simba pata furaha, usipate maslahi. Yanga pata furaha, usipate maslahi. Tumia short long way ya kutafuta maisha, sio short way. Mimi ingekuwa kama kuisaliti Simba, ningeisaliti Simba wakati ninawaambia Yanga hamtokwenda robo finali, na mkienda mimi nitafanya nini? Nitahamia Yanga. Walipata marafiki zangu wengi wa Yanga. Sasa bwana, muda ndo huu, njoo bwana. Na fedha nyingi tu. Nimekamatwa, wamekuja, wameniletea simu, wameniletea hela, lakini umeniona nimevaa jezi ya Simba, nimevaa jezi ya Yanga. Si mpaka leo bado niko Simba. Sasa mtu unapoa 100,000 au 150,000 au 200,000, yetu unaisaliti simu yako, timu yako, unaenda nini? Unakwenda Yanga. Maana yake wewe ulikuwa uipendi timu yako, wewe ni mtu wa Yanga. Na mimi nilishasema hawa wanatakiwa wakae kwenye uhalisia wao. Unataka kuisema Simba, vaa jezi ya Yanga, iseme Simba, hakuna ugomvi. Aone sasa Meja kama kuna mtu wa Simba atakayemgusa, kwa sababu tunajua huyu ni mshabiki wa nini? Wa Yanga. Umeelewa? Hakuna ugomvi. Hata Mchome akiamua yale maneno anayoongea akiwa amevaa jezi ya Yanga, umgusi. Mbona hatukumgusa mwalimu? Mbona hatukumgusa Godi Yanga? Kwa sababu wao tunajua ni nani? Ni Yanga, ni watani zetu. Na hatuna ugomvi. Ile mfano leo mwalimu leo kanipigia simu, kanambia ndugu yangu vipi? Kuna swala la Kizimkazi, vipi utaenda? Nikamwambia nitakwenda. Nitaachaje kwenda kwenye sherehe, kwenye tamasha la mama? Na mama ni kipenzi chetu. Wana michezo, mama ni kipenzi chetu. Kwa nini nisiende kwenye Kizimkazi? Umeelewa? Nitakwenda Kizimkazi. Mtu wa Yanga. Kwa nini? Sina ugomvi naye kwa sababu najua huyu ni Yanga. Hata kuna mtu anayesema vibaya Simba kama nani, kama mwalimu. Tena kwa takwimu anachukua makaratasi, anaitisha press, anaiongelea Simba, lakini huwezi kumgusa kwa sababu gani? Huyu ni mtani wako wa jadi.
Mtani wa jadi.
Lakini sio wewe unavaa jezi ya Simba, unajitangaza wewe mshabiki wa Simba, alafu unaisema Simba. Wewe maana yake sasa mtani wako Simba. Hauwezi. Kwa hiyo huyu sisi tumeshukuru amerudi kwenye uhalisia wake.
Unatafuta ugomvi.
Sasa hapa tuendelee kufanya nini? Kucharulana. Lakini kikubwa tunamtakia mafanikio mema. Lakini ajue kuna misemo miwili ya Kizalamu. Kingi kimaraga, umeelewa? Au kivumile kiduka. Umeelewa?
Kwamba usione una kitu kingi basi ujue lazima kitaisha. Hata gunia la mchele ukiliweka ndani kilo 100, ukila unavyolitumia, kama uliongezea litakwisha, litapungua.
Litapungua,
Mwishoni litaisha, litabakia roba tupu, mchele hakuna. Umeelewa? Hata pesa ukiziweka benki, kila siku una withdraw, unatoa, unatoa, zitakwisha. Ndio sawa sawa na Yanga. Kama Simba kilishamkuta hichi kitu, tumechukua misimu minne tuna timu bora. Mwisho wa siku timu imefanya nini? Imeshuka. Sasa hivi tunatengeneza timu mpya. Umeelewa? Kwa hiyo ajue hilo. Ajue kuna kupata na kukosa. Na yeye ni mwanafamilia, ajiandae na kusalitiwa na mkewe. Kwa sababu mwanamke atakuja atakusaliti, ukimuuliza atasemaje? Wewe umewezaje kuisaliti Simba ukaenda Yanga? Nishindwe mimi kukusaliti wewe? Umeelewa?
Malipo ni hapa hapa duniani.
Ni hapa hapa duniani. Na Manara ilishamkuta. Alienda na mkewe wapi? Dubai huko. So alienda alitalikiana huko huko. Mwisho wa siku mwanamke amemsaliti nani? Amemsaliti mumewe. Lakini kikubwa unaangalia kwamba je, wewe si ulisaliti Simba? Na yeye amekusaliti. Kwa hiyo ni zile zile malipo hapa hapa duniani. Yaani ukitenda comes around goes around, ukitenda na wewe utatendewa. Kwa hiyo mimi sishangai swala la Meja kwenda nini? Kwenda Yanga na kuvaa jezi ya Yanga. Mamluki anaonekana kwa vitendo. Umeelewa? Kwa sababu unapokosoa kitu, ukikiona kinaanza kurekebishwa, unatakiwa kwanza unyamaze. Uangalie yale marekebisho yaliyofanywa yatafanywa kazi. Kwani mimi ndo nimeacha kukosoa uongozi? Si nitaendelea? Kama si kile kitu nilichokuwa nakitaka sijakipata, nitarudi tena kuuambia uongozi wangu hichi mnachokifanya bado. Umeelewa? Sijaelewa. Lakini kwa sasa nimetaka sajili bora. Sajili za wachezaji wadogo, sio wenye umri mkubwa, ili watupe good commitment, kwa sababu tulichokuwa tunakilalamikia Simba ni swala la commitment, wachezaji hawajitumi. Sasa mchezaji anajitumaje ikiwa na miaka 39? Akili yake inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Leo wale wote wameflashiwa, unaletewa wachezaji wadogo wenye miaka 25 kurudi chini. Umeelewa? Wachezaji wote Simba waliosajiliwa miaka yao ni 25 kurudi wapi? Kurudi chini. Umeelewa? Leo tulikuwa tunaletewa wachezaji profile zao hatuzijui. Sasa hivi tunaletewa wachezaji profile zao tunazijua. Ma MVP kwa mfano Jincha Zao, nani Jincha Zao Hawa ni MVP wa ligi ya Ivory Coast. Kila mtu anajua, hata ukigugo. Unapozungumzia Agostino Kajefa ni MVP wa ligi ya Nigeria, Rivers United. Anatoka kwenye timu ambayo imecheza nusu finali ya kombe la shirikisho. Umeelewa? Ukizungumzia Karabu ametoka Ivory Coast, ni beki bora. Ukimzungumzia Abakari Hamza ametoka wapi? Super Sport ya South Africa. Ukimzungumzia Mutale amecheza mpaka kwenye hatua ya pili ya kuqualify kwenda nini? Makundi klabu bingwa na timu yake, na ndo mabingwa wa Zambia. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu wachezaji wote profile zao ziko wazi. Leo kuna chuma kinashuka, unaambiwa kinatoka Ulaya. Wewe unakijua kinatoka wapi? Umeelewa? Kuna Ateba, kuna Tetesi naye anakuja. Umeelewa? Chuma ambacho kimetoka kucheza USM Alger, timu ambayo amecheza fainali mara mbili mfululizo. Sasa kwa nini usienjoy? Kwa nini usitulie ukaangalia kwanza hii timu inafanya nini? Lakini wewe bado unamwambia bosi baili. Yaani bosi ametoa hela chungu mzima, madola kwa madola kusajili uchezaji bilioni 7. Wewe bado unasema bosi nani baili. Hivi bosi utakuwa mnafiki. Umeelewa? Wewe ni mchawi. Tena ni zaidi ya mnafiki. Umeelewa? Leo hii unaletewa wachezaji wakubwa kama hao, bado unasema wachezaji hawa wabovu. Wachezaji ambao Yanga alitufunga msimu wa mwaka jana goli 5. Msimu huu, yani Yanga kama muembe vile. Ukienda kwenye muembe siku ya kwanza umeokota embe 5. Siku ya pili unaokota embe 2. Siku ya tatu unaokota embe 1. Ukija tena utakuta embe. Maana yake embe zimefanya nini? Yanga alitufunga 5, akaja akatufunga 2, sasa hivi ametufunga goli 1. Tena kwa shida, kwa upendeleo wa refa. Penalti tumenyimwa. Penalti 2. Kikosi hichi. Lakini wewe unasema hichi kikosi ni kibovu. Tena anakuambia kabisa kama refa, yani Simba ndo alionewa na refa, lakini anakuambia kama refa ange, umeelewa? Sasa mtu kama huyo unamuelewa? Yani Simba siku ile angefungwa goli 8. Kuna watu wanatakiwa wapimwe akili kabla hawajajua, kabla mjawahoji watu. Jaribuni kuwapima watu akili. Umeelewa? Shabiki yetu wa Simba anakwambia kwamba Yanga kama refa angechezesha nini? Kihaki. Maana Yanga ati ndo kaonewa, sio Simba alionewa, alionyimwa penalti 2. Anaangalia goli la offside la Aziz Ki. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana huyu mtu, ndio maana mimi nikasema hawa ni mamluki. Jezi zimetoka. Baadhi ya watu Yanga wenyewe wanakuambia jezi za Simba ni bora.
Wanachokisema wao pale ni Sanda, lakini wao wanakuambia jezi mbovu. Sanda ni jina la mtu. Leo kuna watu wanaitwa Kitego, kuna watu wanaitwa Msumari wa Makonde, kuna watu wanaitwa Simba, kuna watu wanaitwa Ngonyani. Mbona haya majina huyashangai? Leo nashangaa mtu kuitwa Sanda. Homari Sanda, wewe unashangaa. Yaani mtu kuweka kifupisho chake hapo. Kwa hiyo ina maana hawa sio wana Simba. Kama unataka kukosoa, kuna kukosoa alafu kuna kusema vibaya. Hawa wanaisema vibaya Simba, alafu ni wana Simba. Kwa hiyo hawa sio wana Simba, ndio maana sisi tukawaita hawa ni nani? Hawa ni mamluki. Wametumwa tu wavae jezi za Simba ili waisemee nini? Vibaya Simba, lakini wanatumika kwa upande wa nini? Upande wa Yanga wapate maokoto, waendeshe maisha yao. Njaa, wanashindwa kutafuta nini? Kutafuta maisha.
Lipi tuamini, ni njaa au ni kutafuta umaarufu wa followers huko katika mitandao ya kijamii?
Kwani Meja mpaka sasa hivi kwenye akaunti yake hata watu 5,000 hawajafika. Mimi naizungumzia Simba kwa mazuri na mabaya. Follow nani mie ndani ya miezi miwili nina watu 37,000 sasa hivi. Umeelewa? YouTube zangu umeziona? Nashuka chini ya 20,000 kila mahojiano. Zinapamba moto. Sasa mbona naisemea mazuri Simba? Yaani followers watakufuata tu. Na Simba ndio sehemu ambayo ina followers wengi, sio Yanga. Simba ina watu wengi. Simba ina followers milioni 6.2. Kwa nini usiwatumie hao ukapata hata watu 100,000 hapo? Uongo, hawa wanatumika njaa, wanapewa hizi 50 50 za kuendesha familia zao. Lakini sio kweli kwamba wanatafuta followers.
Kuna bahasha za kuichafua Simba.
Kuna bahasha zinatembea za kuichafua Simba. Kwa sababu plani ya upande wa pili ni kuichafua Simba muda wote. Yaani kuisemea mazuri timu yao na kuichafua nini Simba. Timu yao haizungumziki. Wana wachezaji wakubwa wengi wenye majina makubwa, lakini bado hawana hadhi. Leo mtu kama Chama ni mchezaji mkubwa alivyokuwa Simba, lakini kila kukicha status yake kwenye Instagram inazidi kufanya nini? Kushuka. Umeelewa? Kwa nini? Ameshahama Simba. Naye alimkuta hata Manara alikuwa na watu wengi, status yake ikaanza kufanya nini? Kushuka. Sasa hivi ndo kidogo anaanza tena. Kwa hiyo yani hawawezi kuisemea timu yao mazuri. Na watu wa Yanga hawawezi kuisemea Yanga yao mazuri, ndio maana wanatumia upande wa nini? Upande wa Simba. Mimi nishafuatwa sana, njoo huku njoo huku, lakini
Umekataa bahasha.
siwezi. Yani mimi kuisaliti CCM na kuisaliti Simba, hivyo vitu viwili siwezi. Mimi nimezaliwa 1977. Siku ambayo CCM inazaliwa na mimi nazaliwa. Sasa mimi naachaje kuipenda CCM? Mimi na CCM daima mpaka naingia kaburini. Simba daima mpaka naingia kaburini. Siwezi, hata uniletee shilingi ngapi, hata uniletee nini, siwezi. Nitakula vyako, lakini Simba daima, CCM daima. Mimi nishafuatwa na watu wa vyama vingi. We bwana unaonekana una nguvu, njoo huku, huku hakuna hela, njoo huku. Ambia mimi CCM, njoo upige maneno, ambia mimi CCM. Mimi ni chama tawala. Mimi birthday yangu ni siku ya CCM. Sasa mimi naachaje kuipenda CCM?
Watu wanampa onyo Meja kwamba akienda kufanya au kuisema Yanga vibaya kama ambavyo alikuwa anaisema Simba vibaya, wana Yanga hawana uvumilivu. Pengine kila ambacho wana Simba alimvumilia kule asimvumilie.
Kinyago amekichonga wenyewe, acha kiwatishe. Umeelewa? Kwa sababu mimi nilishawaambia. Leo umetoka Simba unasema hakuna furaha, na Yanga kuna furaha. Yanga ikipotea ina maana utaisema Yanga urudi tena Simba. Kikubwa ni ustamilivu. Kaa huku kwenye timu yako, irekebishe timu yako, wewe unakuwa mwanachama, iongelee Simba yako ili iweze kurudi katika nini, katika fomu yake. Kwa sababu hichi kijitu watu wanapokezana. Simba kakaa, Yanga alikaa misimu mitano, yeye na Azam. Yanga alichukua mara moja akampa Azam, alafu Yanga akarudia tena mara tatu. Simba miaka mitano kakaa bure mpaka kimataifa tukawa 20. Si afadhali sasa hivi Simba anaenda kimataifa na bado anafanya vizuri. Mpaka leo sifa za Simba ziko pale pale. Ukizungumzia timu 10 bora, Simba yumo. Huku kwenye ligi tu, kwa sababu kwenye ligi huku kuna mambo mambo yanaendelea. Lakini kimataifa sisi tuko vile vile.
Umeona ile risiti ile chati ambayo imetolewa official kabisa na Kafu. 10 bora Simba yumo.
Lakini Yanga hayumo. Sasa wewe na mimi naweza nikaia Simba. Ndio ujue hapa ligi yetu ya ndani kuna mambo yanaendelea. Haya mambo yakiwekwa sawa, Simba anarudi kwenye ubora wake. Kwanza angalia hii misimu mitatu Simba ambayo anakosa ubingwa. Msimu wa kwanza Simba kafungwa mechi mbili. Msimu wa pili Simba kafungwa mechi Yanga kafungwa 2, lakini bingwa Yanga. Ya Simba ndo kaongozwa kwa magoli mengi kuliko Yanga. Lakini angalia Yanga, je, afungwi? Yanga alifungwa na Kagera. Yanga alifungwa na Geita. Kapua penalty nje ya box. Goli la Chirwa likakataliwa na Kagera. Kwa sababu kama afungwi, ila kuna mipango fulani. Kuna mambo ya udhamini, mtu mmoja anadhamini timu 6 7. Kwa hiyo kuchukua ubingwa halali yao. Sasa kama mtu wa mpira ukivifikiria hivi vitu tunavyoviongea, uwezo kama Simba. Kwa mfano msimu wa mwaka jana tumepoteza mechi ngapi? 3 tu. 2 katufungae nje ndani Yanga. Moja tumefungwa na Prison. Lakini angalia hizi aina ya mechi tulivyofungwa. Goli 5 watu wamehujumu timu. Goli 2-1 Inonga tena amehujumu timu. Dakika 12 kajivunja katoka zake nje kaacha mechi. Wanaingia watoto tunaenda tunafungwa tena. Umeelewa? Ndio Simba inavyofungwa. Mechi na Prison, Samson Mbangula anasukuma mpira mita 18, Manula kakaa golini hataki kutoka. Hivi tungekuwa na Musa Kamara yale magoli na Prison unafungwaje? Kamara muda wote yuko nje ya box, ukidrive mpira ashaupata. Sumona juzi nje ya box kachukua mpira kaweka kifuani, kashusha, katia mtu kanzu, kamvua, kaosha, kachezewa faul. Umeelewa? Sasa magoli kama yale Kamara unamfunga. Ina maana sisi kuna vitu vinavyo wachezaji wetu wenyewe ndio walikuwa wanatumika katika kuhujumu Simba. Lakini sio kiwango cha mpira. Kiwango cha mpira Simba tukikaa kwenye uhalisia, Yanga pamoja na GSM bosi wake amedhamini timu 7. Bado Simba atakuwa ni challenge mkubwa sana katika nini? Katika ubingwa. Simba afungwi kirahisi rahisi. Ukiona anafungwa ujue hujuma. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na mashabiki yao. Ila tunamshauri Yanga wana uvumilivu. Hata mimi namshauri hivyo hivyo. Yanga wana uvumilivu. Watu wa Simba huko. Wewe upo Simba akiwa unaitukana Simba watu wanakuangalia. Tunatembea mtaani tunakutana. Lakini watu wa Yanga wana similo, watakutafutia watu wa kupigilie mbali. Ndio watu wa Yanga walivyo. Yanga wana simile. Huyu Mchome huyu angekuwa mfano ndo anaifanyia hivi Yanga. Saizi tayari kitambo saizi washampoteza. Yanga wana masiala na timu yao. Mzee wao tu Magoma, umeona hiyo? Umeona alivyomsakanya sakanya? Akawa anatembea kama popo anajificha. Wewe unacheza na Yanga wewe.
Mzee wa utopolo kipindi kile.
Mzee wa utopolo si umeona? Walimwandaa majuzi kati tu hapa ndo wamemrudisha. Ndo watu wa Yanga walivyo. Yule mwingine mpaka alihamia marehemu, alihamia mpaka Azam. Yanga wana mzaa. Simba huku kuna watu wa mpira, utaongea watu wana bwana kishaongea kanyamaza, biashara imeisha. Lakini Yanga hilo swala alipo. Mimi namwasa. Isi Yanga ikafanya vibaya akaanza kuisema Yanga vibaya, watampiga vibaya. Ndo watu wa Yanga walivyo.
Asiishi kwa mazoea.
Asishi kwa mazoea ya Simba. Simba huku sisi tuko peace.
Jibi, tumalize na hili. Leo hii saa 4 za usiku mnasema mnashusha striker la kupata kwa jua na mwezi kutoka Ulaya.
Kwa mujibu wa semaji letu la FIFA, semaji la CAF, semaji bunifu, semaji kubwa barani Afrika, semaji la timu ya mabingwa, semaji ambalo liko ndani ya 10 bora. Yaani unapomzungumzia Mediali anaisemea timu iko ndani ya 10 bora. Sio msemaji hata kwenye 10 bora haupo. Leo zikiitwa 10 bora wewe haupo. Mwenzio wa Mediali vikao vyao wanaenda kwenye vikao vya timu ambazo ziko ndani ya 10 bora ya CAF. Lishazungumza mchezaji huyu akishuka saa 6 saa 4 usiku akitambulishwa, basi kutakuwa na kupatwa na nini kwa mwezi. Umeelewa? Na ili strike anakwambia ili jitu, ili shambuliaji linatoka Ulaya. Sasa ni nani utajua wewe?
Mbona mnatuchanganya USM Alger, Ulaya?
Yosemaje akashakataa, anakwambia linatoka Ulaya. Na wasiwasi kama na Mpanzu. Mpanzu ndo anatoka Ulaya. Hey. Sababu wakati tunahangaika na Ateba, Mpanzu huku dili lake limefeli Belgium. Simba inaonekana kama kawachezea dili AS Vita. Walivyokuwa na goma watu wakacheza dili, bwana nenda kwa majaribio Ulaya. Wamekubali. Sasa hivi anageuka anakuja wapi Simba?
Ina maana dili la Mpanzu limezaliwa mpya.
Kati ya Mpanzu au Ateba, hawa vyuma viwili, mmoja wapo ndo anakuja Simba. Hau huenda akawa wote wawili. Fredi na Ayub na Ngoma. Fredi na Ngoma.
Ndio wanakuwa replacement.
Yaani hawa watu watatu, Fredi, Ngoma au Ayub Lagledi.
Mbuzi wa kafara.
Wawili hapo au mmoja hapo atakuwa mbuzi wa kafara.
Wewe kati yao Mpanzu na Ateba, yupi ambaye unatamani?
Wote kwa nafasi zao wako vizuri. Ateba yuko vizuri, anaitwa mpaka timu ya taifa nini ya Cameroon, mpaka timu ya taifa ya Desemba alikuwepo. Na vile vile top assist wa MC Alger.
Pamoja alicheza nusu msimu, miezi mitatu minne, lakini amemaliza na assist 8 na goli 1. Alikuwa atumiki kama namba 9 na ana uwezo wa kucheza namba zote zile mbele pale. Na Mpanzu naye sifa zake ni hivyo hivyo. Kwa hiyo yote atakayekuja hapa mimi niko radhi, kwa wote wako vizuri.
Lakini wana Simba mnamwimba sana Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu.
Kaimbwa kwa sababu ya upande wa pili. Walichangia sana kwenye kumuimba Mpanzu kwa sababu na wao walikuwa wanamhitaji, ila walishindwa. Umeelewa? Ndio maana walimuimba kwa sababu Simba walimkosa, ndio maana wakamuimba sana kwamba wao sajili zenu hazijakuwa nzuri kwa sababu mmemkosa nani? Lakini Mpanzu na Ateba wote staili yao ya uchezaji ni huo huo. Sababu wote wanapiga miguu yote na wote wana speed, wote wana mbio. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sina shaka yote atakayekuja hapo, mimi nampokea kwa mikono miwili.
Mara pa saa 4 hii hapa Mpanzu.
Nitafurahi zaidi. Nitafurahi.
Cha mwisho kabisa GB, kuelekea katika ligi kuu Tanzania bara, Tabora pale uwanja wa KMC, mmehamisha machinjio Azam, mmepeleka KMC. Unazungumziaje huu msimu?
Msimu huu utakuwa mzuri kwa sababu KMC sio title contender. Unajua kutumia kiwanja cha Azam inakuwa ni vigumu kwa sababu gani? Azam mwenyewe ni title contender na yeye anautamani ubingwa, anatamani top 3. Umeelewa? Yaani wale watu wawili wa klabu bingwa naye anaitaka. Kwa hiyo ukiwa wewe una compete na Azam katika kugombania nafasi ya kwanza au ya pili, alafu uwanja wake unautumia, chochote kinaweza kikafanyika. Anaweza akakupangia hujuma aina yoyote. Anaweza akautia maji uwanja mteleze. Anaweza akafanya mambo ya kishirikina, vitu vyovyote vile. Anaweza akapiga kurjuan pale, mambo yakawa magumu. Na wewe mwenyewe umeona ilipigwa kurjuani pale mechi na Power Dynamo, tulitafutana mle ndani. Mechi nyingi za Simba zilikuwa zinaonekana ngumu kwa sababu ya Azam. Hatushindi mechi mpaka vianze kutolewa tolewa vitu mle ndani. Kwa hiyo Azam wana tabia hiyo, ndio maana tumeamua ni afadhali twende wapi? Afadhali twende unajua vijana wa sasa hivi wana njia nyingi sana za kutafuta maisha. Na katika maisha kuna long way afu kuna short way. Long way ni ile njia sahihi ambayo itakufanya uishi kwa amani. Short way ni ile ambayo njia fupi, unatafuta maisha unayapata kwa muda mfupi, lakini madhara yake yanakuwa ni makubwa mno. Umeelewa? Alafu asikudanganye mtu yoyote. Mimi nilishazungumza swala la ushabiki, yani unapokipenda kitu kuhama ni ngumu. Yaani kama kitu kweli umekiweka moyoni, unajua historia yake, unakijua hicho kitu kiundani na ukakipenda, mapenzi ya dhati huwa mara nyingi huwezi kuhama, kutoka sio rahisi. Sasa ukimwona mtu anatoka, huyo maana yake alikuwa hana mapenzi halisi na nini na hicho kitu. Kwa sababu kwenye mwili wa binadamu kuna vitu vitatu. Mungu, ukienda kwenye kitabu cha Methali, Mungu anazungumza hivi, kuna kitu kinaitwa nafsi, kuna moyo, alafu kuna roho. Vitu vitatu Mungu amevizungumza kwenye Methali, kitu kama Methali 40 na kitu hivi, 40 mpaka 43, kitu kama hicho, yani sina uhakika, lakini ni kitabu cha Methali. Ukiingia ukiitafuta utaiona. Kuna nafsi, kuna moyo, alafu kuna roho. Umeelewa? Nafsi siku zote huwa inatamani kitu. Umeelewa? Alafu inashindwa kuhifadhi wala kutenda. Moyo huwa kazi yake ni kuhifadhi kile kitu kilichotengenezwa na nafsi. Umeelewa? Na moyo nao kutenda hawezi, yeye ni mtu wa kuhifadhi. Alafu roho sasa ndio inakuja kutenda. Na ndio maana siku zote roho ndio huwa mara nyingi inatolewa na inaadhibiwa kutoka kwenye mwili wa binadamu. Kwa sababu roho ndiyo inayotenda vitu ambavyo vinavyohifadhiwa na nani? Na moyo. Na vitu vinavyohifadhiwa na moyo vinatokana na nafsi. Kwa nafsi yeye kazi yake ni kuhifadhi tu. Umeelewa? Ni kutamani. Yaani inatengeneza jambo alafu inashindwa inampa moyo, moyo yeye anahifadhi. Na moyo naye atendi, anamwachia nini? Roho. Roho ndio anaofanya nini? Anayetenda. Na hata ukiingia kwenye vitabu hivyo hivyo mbele utaona kuna mtu anaitwa Roho Mtakatifu. Yeye kazi yake ni utendaji. Umeelewa? Sasa unapokichukua kitu, unapokipenda, nafsi yako ikikipenda kitu, maana yake kinakuja kuhifadhiwa ndani ya moyo. Umeelewa? Kikishahifadhiwa ndani ya moyo tayari ni mzigo kwako. Roho sasa ndio inakitumikia kile kitu. Umeelewa? Kwa hiyo kukitoa inakuwa ni ngumu. Asikudanganye mtu yoyote. Kitu kikishaingia kwenye roho, kwenye moyo, huwa kutoka inakuwa ni ngumu. Ni sawa sawa na mke. Utamuacha, lakini kama ulimpenda kwa dhati, unaweza ukaamua leo nampa huyu mwanamke talaka. Ukashangaa tu ukikaa siku ya kwanza ya pili tayari ile hali inapotea. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Anakwambia taraka ni jambo ambalo mimi nalichukia, na akaweka taratibu ngumu za kupeana taraka. Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu mtu atatoa talaka, lakini baada ya siku mbili tatu huyu ataumia. Sasa ili asiumie, ili atoe talaka iliyokuwa sahihi, kama kweli limemkera mwenzie kamkera, basi anatakiwa akae naye, ndo akaweka utaratibu. Unampa talaka ya kwanza, talaka ziko tatu, unatoa talaka ya kwanza, unakaa takribani miezi mitatu, unatengeana naye vyumba yule mtu, au yani anajua kitanda wewe unalala chini, unamwangalia, je, nafsi yako, moyo wako wewe utamtoa yule mtu? Baadaye utatoa talaka ya pili, hatimaye unamaliza talaka ya tatu. Huyu ni Mungu, kwa sababu anajua kitu kilichoingia kwenye moyo ndani huwa mara nyingi kutoka inakuwa ni ngumu.